Nilikuwa na rafiki yangu, tulipendana sana, maisha yetu yalikuwa mazuri,
Niachie mimi, wacha kitu kama nitakuumiza. Mwache, mwache Mariam. Nitakupiga.
Mariam, Mariam amka, majirani, majirani nisaidie.
nitakalo aniletee. Siku moja.
Nani hao wanakuja pombe zao hapo wanakuja kutupa zao. Shenzi sana. Yaani hawa watu hawana hata adabu kabisa. Ah, rafiki. Mambo vipi?
Poa sana rafiki yangu, endeleaje?
Naona umetembelea area hizi muda mrefu kweli.
Rafiki yangu, mimi tu nimekuja tu kukutembelea, kuna jambo nataka unisaidie.
Vipi kuhusu yule mrembo wangu yule aliendaje?
Ah, kuhusu huwa hata usijali naye, huwa alipata kazi akasafiri, lakini hiyo si jambo yenye imenileta. Mimi kuna kitu nataka unisaidie.
Ah, alisafiri? Na mbona hakuniambia? Haina noma, lakini niambie, kipi kimekuleta?
Ah, mimi nataka tu nikopeshe 2,000 nimalize mpango zangu, nikirudi shule nitakuregeshea.
Ah, nataka nikopeshe 2,000. 2,000 tu. Pia ina shida, nitakukopesha lakini wajua usikose kuregesha.
Sitakosa kukuregesha.
So kumbuka venye ile wakati ilikuwa ulivyofanya. Tena iwe iwe hivyo hivyo.
Kumbuka kumbuka.
Ah, mbona nisahau mambo madogo hayo. 2,000 tu. Ah, 2,000 nilikuwa nazo hapa. Ah, hizi hapa. Lakini wajua usisahau.
Sitasahau.
Hii ngapi?
1,000, 2,000.
Hii ngapi? 2,000 hizo. Umesema ukirudi shule basi usiniangushe, si unajua tena.
Kuregesha nikirudi shule.
Nakuaminia.
Sawa.
Haya basi baadaye wajua tena.
Haya.
Sandra, huyo mwenzako kwani hakuji? Hata hizo dili zenu zimeanza kunichokesha.
Maybe hata iko karibu ya kuja kwa sababu mimi ameniambia tukutane hapa na sisi tumekuja tunakosa. Sasa itabidi tu tumngoje hapa, anaweza kuja, anaweza kosa. Akikaa sana tutaenda.
Sawa.
Mambo zenu.
Poa.
Poleni marafiki zangu kuwachelewesha, kuna kitu nilikuwa nafuata.
Ni sawa, lakini hapa tumekaa sana tukikungojea. Ni nini umetuitia?
Sasa marafiki zangu, mimi hapa nimewaitia. Kuna yule msichana mwenye alinisonga Mariam, si mwamjua huyo? Sasa nataka mtafute, mwende mkampige vibaya.
Je, tukimuumiza itakuwaje kwa wazazi wake?
Ah, hiyo mambo yote hata msijali, niachieni mimi.
Rose, hii dili yako utatulipa pesa ngapi?
Kuhusu pesa msijali, hayo ni mambo madogo tu.
Je, unanipa hizo pesa tu, tuende tukampige mwenzetu, na hiyo ni mambo tu ya kukaa na kusuluhisha. Kimuumiza itakuwaje?
Sandra, huu ni rafiki gani umeniletea mpaka nakataa pesa zetu, kumaanisha yeye pia atakuwa msaliti.
Sabrina, mimi najua dili yetu tena kama vile tulipanga, tupate pesa, tufanye kenye anataka, tumalizane, twende tukafurahi na pesa. Wewe uko hapo unakataa pesa. Aja vile hii pesa inaweza kusaidia wewe.
Na kazi yangu muikamilishe.
Mambo poa, naendeleaje? Niko poa.
Nilikuwa nakwambia hivi, wale wasichana wawili Rose na yule mwingine yule. Sasa nakwambia ujichunge nao.
Wanataka nini kwangu?
Wanakupangia. Kwanza yule Rose alimpa mwenzake 1000 ili akuja kupiga.
Sasa huyo Chantel aje kunipiga mimi?
Sasa mimi hata nawashangaa.
Sasa mbona anakuja kunipiga yeye afanya nini?
Labda yule Rose ana ugomvi na wewe.
Nishakumbuka. Kuna siku moja nilikuta akaniambia eti tunamsonga vibaya. Akasema anataka pesa yake. Na hiyo siku nilikuwa ninatoa hiyo pesa ninaweka kwenye bagi, kutoka break nafika, nafungua bagi, napata pesa imeenda.
Huyo hakukupewa hiyo pesa na roho moja, alikupa na roho hata 20.
Basi nitajichunga kwao. Nikiwaona nasimama hivyo hivyo.
Jichunge sana. Hata usiongee kitu, wangoje tu waongee kitu, wewe ndo uongee sasa.
Wewe ulijuaje kwanza?
Mimi nilikuwa natembea nao. Haya. Sasa tukampata Rose. Rose akatuambia hivi, sijui kuna dili nataka mnifanyie ule Mariam sijui alisonga vibaya, akaanza kutupa stori mingi mingi, akatoa pesa. Hiyo elfu sijui elfu ngapi akampa, alikuwa anataka kunipa, nikakataa.
Basi umfanya vizuri kukataa, kwa maana nikimwona huyo Rose nitambunda, kwa maana ile siku nilikuwa sina hasira mingi, kwa maana nilikuwa ninatoka kwa kakangu, lakini sasa nikiwaona nitawapiga. Wallahi wa billahi, mimi nikiwaona nitawapiga.
Waumize yani. Rafiki yangu umetoka wapi?
Mimi nilikuwa ninatoka kununua viazi.
Sasa nakwambia ujichunge, labda utawapata kule mbele. Kwanza yule Rose namgoja sana, namtamani. He.
Haya, sawa. Asante kwa kuniambia, nitajiandaa kwa kutumia vile uliniambia. Sawa.
Sawa. Haya, bye. Ujichunge.
Sawa, bye.
Bye. Sasa Mariam nimwache aende, alafu akutane nao marafiki wabaya, alafu aumizwe, itakuwaje? Acha tu niende nikamfuate. Mariam.
Una nini wewe?
Nimekupata sasa. Si ulikataa kunisonga? Nataka uniambie kwa nini umekatalia pesa zangu? Unajua vile nilizipata.
Wajua utamzingua. Mimi ninakwambia pesa ninaziweka kwenye begi, sawa? Na zikapotea. Sasa mimi usiniletee pressure zako. Waniletea mapresha zako na mwanzo nasikia story zako wataka kunipiga, nipigeni sasa.
Nitakupiga.
Nipigeni. Sandra. Yaani umeungana na yeye? Mwanzo hii ni ya nini? Hii ni ya nini Sandra? Yaani mmeungana kuja mnipige mimi? Haya sasa nipigeni. Umelipwa, ukuja unipige. Haya sasa nipigeni. Nipigeni. Nipigeni, si mnifuate. Unajua mimi sitashindana na nyinyi, mtanipiga ama mnipige?
Mariam, ulichokifanya si kizuri. Yaani mwenzako yeye ya kupea pesa, anasema umsonge, unamsonga vitu vyenye hata havieleweki. Wenzako wanaenda kucomment kule, amesonga vibaya, amesonga vibaya, mwingine sana akaa kama mchawi. Kama unaona alikuwa hawezi kumsonga, ungemwambia sasa nikakusonga, sijui kusonga.
Muulize, si ndo alikuja kuniibia pesa kwa bagi?
Unasema nini?
Nasema kitu nasema.
Niachie. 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 Niachie mimi. Wacha kitu kama nitakuumiza.
Mwache, mwache Mariam.
Niachie, nitakupiga. Niachie mimi. Niachie.
Mwacheni, mwacheni rafiki yangu, mwacheni, mwacheni, mwacheni. Mariam, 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 Mariam.
Chantel, umeua. Amka. Umeua. Umeua. Tutafanyaje sasa? Umeua.
Mariam amka.
Zenu.
Poa.
Nilikuwa nauliza mnaenda wapi?
Ah, mi tu nilikuwa naenda kumsindikiza huyu rafiki yangu hapa chini.
Oh, nilikuwa nauliza naweza kuwa na rafiki zenu?
Hapana, sisi hatuwezi kuwa rafiki na mtu hatumjui.
Ah, si mtamjua tu, naishi tu hapa.
Ah, Nicole, si amesema tu anataka kuwa rafiki na sisi, kwani kuna shida gani? Sawa tu.
Haya.
We hata mimi nilikuwa nimetoka kwa kina Michelle. Michelle alikuwa ananipeleka kwetu.
Oh.
Na huyu hapa ni rafiki yetu
Nicole, rafiki yako aitwa nani?
Yeye ni mgeni bado hatujamjua bado.
Waitwa nani? Mimi naitwa Mariam. Na wewe waitwa nani? Mimi naitwa Ivy. Tunangoja hapa mtu. Haya, sawa.
Haya basi Mariam, twende. Haya hivyo acha sisi twende, tutaonana baadaye. Haya, sawa. Nimekaa sana.
Ah, hatujakaa sana.
Haya, sawa, twende. Twende.
Mungu. Najua ikipatikana ni ukweli nimemuua Mariam, si nitafungwa jela miaka. Mungu nisamehe. Mariam, nisamehe kenye nilikufanyia, sikutarajia kama nitakufanyia hivyo. Sikupenda kwangu. Ni Rosto alinipea pesa, mimi nikakubali tu kufanya kazi yake. Mariam, achana kunisumbua usiku, sikupenda kwangu. Mariam, achana na mimi kunisumbua usiku. Unanitesa Mariam, achana na mimi. Nisamehe, siku ile yangu. Achana na mimi, acha kunisumbua usiku Mariam, nisamehe. Penda kwangu, najua umekufa, lakini achana kunisumbua. Ni Rosto alifanya nikafanya hivyo. Kama umekufa tu nisamehe, sikupenda kwangu. Achana kunisumbua Mariam. Mahali nipo sikai na amani, acha tu kunisumbua. Najutia Mariam. Nisamehe Mariam, nisamehe.
Chantel. Chantel, umeua mwenzako tena.
Mimi sijaua mtu, mbona mwana kila kitu yenye mimi sijafanya?
Sandra, sema ukweli ama tuende tukakuseme.
Mimi sijaua mtu, mbona mnaniekelea? Mimi sijaua mtu.
Si hapo umetoka kusema Mariam anakutokea tokea, kwani umemuua?
Mimi sijaua mtu, na pia wewe ni kama mmesikia vitu vyenye hata havieleweki. Mimi sijasema hivyo.
Sisi tulikuwa tu hapa tukakusikia ukiongea kuhusu Mariam.
Mimi sijasema kitu kuhusu Mariam, mimi nilikuwa naongelea kuhusu vitu vingine.
Ah, unasema Mariam amekufa na jana tulikuwa naye. Ivy.
Michelle, ule Mariam mwenye mlikuwa mwatembea naye jana.
Eti mnatembea na Mariam? Sasa mnataka kuniambia kuwa Mariam bado hajakufa?
Kwani ulikuwa umemuua?
Oe, oe, oe. Mali yangu iko wapi mwanangu? Eh? Mali yangu iko wapi? Mali yangu iko wapi?
Sasa ndugu yangu, mali gani? Mimi si wale niliwauzia ile siku pale.
Oe mwanangu, unajua mimi sitanii mwanangu.
Sasa utanii vipi ndugu yangu?
Unajua mimi sitanii mwanangu.
Utanii vipi?
Mali yangu iko wapi mwanangu? Mali yangu iko wapi?
Sasa mimi ngoja kwanza ndugu yangu.
Oya, mali yangu iko wapi wewe? Eh? Iko wapi mali yangu? Eh? Mali yangu iko wapi wewe?